Wanasema mtoto wa mwenzako ni wa kwako, hata unaowakuta pale basi wafanye kama wa kwako. Lakini sisi wamama ndo tunakuwa wa kwanza kunyanyasa watoto wa wenzio. Wanaenda mitaani, wanakuwa watoto wa mitaani. Aliyekwambia mtaa unazaa ni nani? Aliyekwambia mtaa unabeba mimba ni nani? Lakini watoto tumewazaa sisi wenyewe. Kuna haki za watoto, sitaziongelea sana, taziongelea mwenzangu. Sasa mimi naomba niende moja kwa moja swala linalotuumiza sana hata kwenye mahakama. Tunateseka na kesi kuu mbili, kesi za mirathi, hasa unapogusia kitu mali, kesi za talaka na ndoa unapogusia kitu mali. Mimi swali la talaka na ndoa ataongelea mheshimiwa bosi wangu mahakama ya hakimu mkazi mahakama ya wilaya ataongelea, lakini naomba niende moja kwa moja kwenye mirathi na wosia. Mirathi ni nini? Mirathi inafanyika baada ya mtu mmoja kuwa amefariki, ndio tunafanya mirathi. Mume amekufa, mume hakifa, yani hakuna kesi, yani ndio kuna kesi mume hakifa, lakini mwanamke hakifa hakuna kesi. Ni kesi chache sana. Labda yule mama alikuwa anaonekana yeye ni mjasiriamali, mchimbaji, nini, ana viaseti, ukute ndiye alikuwa anamwezesha yule mwanaume. Sasa labda hata ile familia yake inaelewa elewa kidogo, ndio anakuja kumwarasi yule mwanaume. Na mwanamke sasa ndiye amekufa, lakini yule mwanamke ameacha watoto. Sasa ukoo wa mwanamke unanyanyuka, unasema sisi tunajua mtoto wetu wa kike ndiye alikuwa anafanya kazi hapa, kwa hiyo tumefata mali zetu. Lakini huyu mke ameacha mume na watoto, hizi mali ni za mme na mtoto. Lakini hizo ni kesi chache sana. Lakini akifa mwanaume sasa, wengine tena wanakuambia sehemu huku nilikoanzia huku kwetu Usukumani, wakwambia kilichokuleta hakipo, ondoka, watoto utatuachia, tutalea, na hizi mali ni za kwetu. Unaondoka jinsi ulivyo. Wewe mwanamke unaondokaje? Tusikubali kuondoka hivi hivi. Mali uliyotengeneza na mumewe ni ya kwako na mume wako na watoto wako, sijui shangazi, sijui nani. Hapana, zile ni mali ya baba na mama na watoto. Kwa hiyo sasa, mama we unalia tu unajisahau. Wenzio siku hizi tukilia na funguo tunazo hapa, vyumba tumefunga, hati tulishaficha, dokumenti zote tumeficha. We unalia tu na garagara, wenzio huku wanachukua kila kitu, wenzio wanachukua kila kitu, alafu anakuzodoa. Yani kafua na wake ndio kwanza amebana na funguo, wanaanza kamua. Ni kweli sisi mwanaume akifa mjane, kubali kuitwa mchawi, kubali kuitwa wanasema hivyo ili wakunyang'anye kila kitu. Hili ndo limemuua, mbona limeshafunga na chumba, wewe unataka nini? Mnanisikia wa mama? Mmesinzia? Ah, wewe, sisi tunalia, hati ziko kwa pani hapa. Mmesikia eh? Kwa hiyo sasa ikitokea hivyo, wewe unasikilizia tu mambo yanavyoenda. Oh, wanaanza vikao. Tena wengine wanakabidhi kabisa, mwanamke ataolewa na shemeji yake fulani, mtoto huyu ataishi na fulani, kama hataki aende kwao, hii nyumba ni hapa ya ukoo. Wanabadilisha kabisa, wanaanza kupeana wana ukoo. Wamama msikubali, watakunyang'anya kila kitu, wanafagia mpaka kiti, mpaka sufuria. Jiulize, au watoto walioachwa na baba yao watasomaje, wataishije? Wewe kwanza ndio unalia, tuwenzo tunaanza kulia, tunafunga na mkanda na tunajua kila kitu kilipo. Na kuwa karibu na waume zenu. Tatizo saa ingine waume wetu walio wengi wana siri siri, vitu vingi wanaficha. Yaani sasa unakosa akili ya Delila na Eva, uko unampeleleza mume wako kujua kila kitu alichonacho.
Na vitu vingine labda mali ziko benki, ziko NSSF, kwenye mifuko ya jamii, kwenye nini. Sasa ndio taratibu za mirathi zinaanza. Na wengine unakuta ndio hivyo, amekufa hajaacha wosia. Lakini akiwa ameacha wosia tena wa kisheria, sisi yani hatuhangaiki. Marehemu akifa ameacha wosia, yani kuita mashahidi sijui kuhangaika, tuna sema marehemu kaandika nini, hicho ndio tunafata na tunaheshimu. Na sana sana ukituzingua tunaambia hebu mfufue huyo aje atuambie hapa aliandika nini na kwa nini aliandika hivi. Kwa hiyo sasa, wamama, kuweni macho, ndio utaratibu wa mirathi, na mjue mali zenu, mjue jinsi ya kutunza watoto wenu, hata waume zenu muambie, sababu sijui ya kesho nitatangulia mimi au yule. Lakini na lenyewe unatafuta jinsi ya kumwambia taratibu. Tatizo sisi tunapiga piga kelele, wanaume hapendi sana kelele. Unatafuta jinsi ya hata Delila alivyomjua siri ya Samsoni alitumia nguvu nyingi, lakini kwa ustaarabu mpaka akampata. Lakini wamama si tuna makelele mno, na mapendi makelele, ndio maana wanaondoka. Kama mji una makelele kelele, anahama kituo. Kwa sasa ukishajua mnaweka vitu vyenu kwa utaratibu. Kama atataka kumpa akiwa hai, basi ampe akiwa hai au andike wosia. Na wosia unaandikwaje? Si ndio? Wosia, wewe kama hujui kusoma na kuandika, tafuta watu wawili wanaojua kusoma na kuandika. Lakini kwenye watu wawili hao, wawili wawe wana ukoo, ndugu wa karibu, afu wale wawili wanaweza kama rafiki, watu baki ndio washuhudie ule wosia wa maandishi. Tamko tunasema tamko la marehemu kabla hajafariki, wanashuhudia watu wanne, wanaweka sahihi zao. Huo ndio wosia. Mwingine akatwa anajifungia anajisainia, huo ndio wosia wangu. Ukija mahakamani si tunaukataa. Tunasema labda ulitengenezewa hospitalini au huko huyo kaona nini. Na mtu mmoja iliyopita akampeleka Ulaya akamficha ficha huko akaandika kila kitu chake. Umekuja juzi tu nitakomiliki na viwanda. Lakini pia wosia kwa mtu anayejua kusoma unashuhudiwa na watu wawili, mmoja mwanaukoo, mmoja mtu baki, unaweka maandishi. Lakini pia kwa mdomo ulikuwepo, ila watu wakaa sio waaminifu. Tunaomba sana mara nyingi waandike. Lakini pia wa mdomo anagawa labda akiwa hai, wewe fulani nakupa hapa, wewe fulani nakupa hapa, wewe utaishi hapa, wewe utaishi hapa. Labda ile familia ni ya kistaarabu, sema wakati marehemu akiwa hai alizungumza haya, na wanaamini kwamba wasipotekeleza huyu marehemu anaweza akapanda kichwani kwa njia moja au nyingine. Hiyo sasa wao wamekubaliana, wamekuja mahakamani wakasema marehemu hakuacha maandishi, ila aliongea 1, 2, 3. Waandishi wa kina mama hoye! Tunashukuru sana waandishi wa habari wa kina mama, ametuletea vitu vizuri. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Lakini nilisahau, huwezi kuja mahakamani kufungua mirathi kama una cheti cha marehemu. Na mara nyingi mgogoro unaanza pale marehemu kafa, tule tukadi tu hospitali wanatuficha, tule wanatuficha, tumkomeshe huyu mama ataanzia wapi? Na uto tukadi mama unakuwa makini, ukitoka kule hospitali unariaria na tu uwe nao tu hapa. Ukimaliza tu unafuata taratibu za kwenda kupata cheti cha kifo. Na kingine wanasema ukoo ukae ukuchague, wengine wanasema hatukai, hatumchagui, tuone ataanzia wapi, mahakama itampokeaje? Basi mahakama ya rufaa wazee walikaa watatu, wakasema hicho kikao cha wanaukoo mara nyingi kinawachelewesha kina mama kupata haki zao. Basi sisi tunafanyaje? Sio lazima, imadi uwe na cheti cha kifo. Na Hata serikali za mtaa ambia wamesema wamekataa kikao na shida, wataki mimi nisimamie. Na msimamizi wa kwanza awe mnufaika. Kama ni vijana ni wakubwa kuanzia miaka 18 ndiye ateuliwe kuwa msimamizi wa mirathi. Kama mama yupo, tunaambiwa huyu mama hawezi. Kwanza akishasimamia, watoto watapata kitu, atapata libwana lingine litabeba litachukua, huyu hawezi kitu. Jamani, si mali zake. Acha atumie vibaya, baadaye aje agombane na watoto wake. Wewe havikuhusu. Wewe unataka aje kulaumu, asimlaumu mama yake? Nani apendi mtoto wake atamdhulumu mtoto wake? Kama atamdhulumu basi kwa ujinga wake, labda ndio kapata PDG baba litapeli memtapeli, nao hapo mwe makini. Wanaona pale kuna kitu anajisogeza kiaina. Kwa hiyo nao anakuja na ufundi wa kila aina, mama anachanganyikiwa na sahau mirathi. Kwa hiyo muwe makini mama zangu. Karibuni sana, asante.